Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi ipo mitandaoni ni hii ya Mama Diamond kuonekana amekerwa na kitendo cha Shilole kuweza kumleta mwanamke ambaye Shilole anasema kwamba ametokea Ufaransa kwa lengo la kuja kuonana na Chibu D Chibudenga Sasa Mama Diamond hajapenda hicho kitu na akasema kwamba yule mwanamke nia yake ni ovu.
Simba.
Si shabiki kama shabiki ambao kawazoea na anaowajua Mama Dangote, bali yule ana maniaje niaje ndani yake
Alowazoea Mama Dangote. Hakuna shabiki wa hivyo. Ya kuzidi mengi.
So anasema kwamba kama mzazi hakuna aliyefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke hovyo bila kuzingatia staa ya mtu kama mtu na imani zetu. Kizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili tu apige picha na mwanangu, ila hatukumpa hiyo nafasi kwa sababu tunajua nia yake ni ovu. Anasema mwanangu ni tafasiri halisi ya kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia Shilole. So usirudie tena maisha ya kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayemuita shabiki yake kirahisi rahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, lakini sio aina hiyo ya shabiki ambaye umemleta. Sijapenda Shilole ulichokifanya, so zingatia faili. Baada ya Mama Dangote kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba he, kwani mama unampangia Diamond hadi watu wa kuonana nao? Hapana bwana, yule ni mzazi.
Yule kuna vitu vingine vile. Kwa mfano kama hiyo Adem anasema kwamba hivi huyo alikuwa sio shabiki. Maana yake alikuwa ameshatoa hadi pesa za kwamba mimi nitatoa pesa kuonana na Diamond. Kwa hiyo mama alikuwa anamfahamu. Kwa kikubwa ambacho hadi watu kuna mtu hapo amesema, sisi pia tumeshasema kwamba Shilole angefanya ule ungwana wa kupiga kwanza simu na kumwambia Diamond kuna mtu mmoja mbili tatu. Na si huenda mimi ndo nasema hivi, huyu Shilole atakuwa alipewa do. Aliambishwa kidogo pesa, akasema sasa hapo mimi haina haja ya kupiga simu, naenda moja kwa moja. Maana nikipiga simu kuna kukataliwa, alafu hela itakuwaje, nimeshapewa do. Sasa itabidi tu niende moja kwa moja alafu Mjini siku hizi bana hatutumii nguvu nyingi sana.
Unajua mjini akili bwana.
Sasa mtu amekuja na milioni hapo, alafu nikatie kumwenda kumwonyesha tu Diamond huyu hapa. Alafu unajua kwamba Diamond na mudu, Diamond ni mshikaji, Diamond ni mwana, yeye anaweza kazingua. Umeona? Lakini kumbe hujui mama huko anajisikiaje. Mama anamfuatilia mtoto wake kila hatua. Mama anapoona mtoto wake ameenda kupiga shota Sudani, unakuta anafunga maombi kwamba mwanangu arudi salama. Anaporudi anasema da, nashukuru sana mwanangu umerudi salama. Vipi huna tatizo? Niko salama kabisa mama. Fresh. Maisha yanaendelea. Kwa maana mama ndo anajua uchungu. Na siku zote tunasema uchungu wa mwana aujue mzazi.
Huyu hapa anasema kwamba jaribu kutumia akili, tujaribu kutumia akili tulizopewa jamani. Hivi utajuaje shabiki mwenye kutumwa kwa nia mbaya kama atakuwa unaletewa na watu zoea kwamba zoazoa kama Shilole? Da, kwamba anasemaje huyo?
Kama yani yeye anamuunga Dangote.
Anasema kwamba Anasema kwamba tujaribu kutumia akili jamani tulizopewa. Hivi utajuaje shabiki mwenye kutumwa kwa nia mbaya kama utakuwa unaletewa na watu zoazoa kama Shilole? Diamond ni msanii mkubwa bwana, ukizobaa wanamzuru muda wote, so umakini unamhusu kila muda.
Kweli. Yaani mabodyguard tu wale hawatoshi, yani inabidi hata wanatembea hata na jini ambao lionekani. Kwa yani wale mabodyguard wale uwezo wao ni mdogo, eh? Sababu hasa kama wale si unajua walikuwa wametulia tu. Sasa jini yenyewe sinakuwa liko pale, najua kwamba huyu hapa sio. Utakuwa sasa hivi atafuta hata jini anakuwa anatembea alionekani pale, msitu tu. Tembea na yule aliyekuja pale kumtaka kumzuru Mondi.
Kama nia yake ni mbaya.
Kama nia yake ni mbaya, unasikia tu upepo. Tembea na
Unatazama movie za kibongo.
Unasikia upepo mmoja hata.
Movie za kibongo unaweza kukuta mtu amekaa lakini anajidi kwa pembeni.
Unasikia tu upepo. Ujue tayari ngome imeingia. Kwa hiyo hapo kidogo hao mabodyguard hawatoshi. Kwa hiyo msanii kwa superstar kwa uwe tofauti sana.
Kuna changamoto, yani Una window kuuawa.
Yaani huwezi kujua kila mtu kwamba kuna mtu anachukia kabisa. Sema da, yani mimi mshikaji simpendi, mimi huyu simpendi. Unakuta kweli labda ni shabiki kweli. Umeona? Huenda kweli ni shabiki ana upendo wa dhati na anatamani. Unajua kuna mwingine ni shabiki mpaka anakutamani, anasema ni huyu hapa sasa nasikia yupo single. Mimi akimpata fresh maisha, yani mimi kwangu nakuwa nimetoboa, umeona? Unakuta ni shabiki kweli alafu anakupenda. Umeona? Sasa huwezi jua utamjuaje kwamba hapo kweli ananipenda, huyu hapa nipendi, huyu ni shabiki au sio shabiki. Changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba jamani sasa kweli Shilole ndo amlete mtu wa kumzuru Diamond kweli?
Watu siangalie.
Njia yani yeye tu yani sawa Hajui.
Inawezekana hajui.
Shilole mwenyewe alikuwa hajui kwamba huyu hapa yuko hivi. Umeona? Yeye huyu mwanamke labda amefika, ukishafika Tanzania, mtu ambaye akakukutanisha na yule Diamond ni Shilole. Ukifika pale Shishi Food, ulize Shishi Food, atakupeleka, utakula msosi, mwambie mhusika Shishi Food, mimi na shida ya kuonana na Simba. Sio hivyo kwamba yeye labda eti Shilole ndo amefanya hivyo kwa ajili ya mzuri Diamond, hapana. Yeye mwenyewe kwa hajui kama huyo mama Dangote wanamfahamu huyo mwanamke na ni muovu.
Sasa kwamba da huyu mama jamani. Ndio maana Uncle Shamte kabaki kuwa mkunja vitambaa vya Esma. Yeye na Esma busy na Instagram.
Ya watu kwamba Uncle Shamte ndo kachoa kazi ya kukunja vitambaa.
Ya kukunja vitambaa.
Esma na mama wako Instagram. Malizia vyote hivyo Uncle Shamte. Unaona sasa wanasema hivi. Jamani, watu mnamsingizia mama watu.
Huyu hapa anasema kwamba huyu ni mtoto wake jamani, bado atamuongoza tu, zaa wako utaelewa. Kama nyie mnasema mama Diamond ana roho mbaya, eti anampangia mtoto wake watu wa kukutana nao.
Kukutana nao.
Anasema huyu ni mtoto wake. Mtoto hakui kwa mama.
Yeah, mtoto hakui.
Mama siku zote mpaka unakuwa mzee, kama mamako bado yupo anakuongoza tu.
Anakuongoza tu nabii, anakulinda kwa sababu hakuna mama anayependa mtoto wake amuone anaharibikiwa, afu naye yupo. Kwa nini nilishindwa nini? Unaanza kusema ningejua ningefanya hiki, ningekemea mwanzo. Ningejua ningefanya hivi, nilimwachaje mwanangu wakati mimi nilikuwa nimlee mpaka mwisho. Kwa mama ameplay part yake, mimi simlaumu. Hata kama mama ameamua tu chuki labda binafsi, lakini mama yani anamtetea mtoto wake. Anamlinda mtoto wake. Hataki kumuona mwanae anaingia sehemu mbaya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we mjinga kweli kweli, angalia hatua aliyofikia Diamond Afrika. Usifikiri watu wote wanampenda. Unajuaje kama ni mwenye nia mbaya kuja kumzuru? Tumia akili yako bwana, sio kila shabiki ana nia njema. Diamond ana akili mno. Shishi aache upumbavu.
Watu wako makini sana.
Kwa sababu kwamba Diamond ako na maadui huko huko Tanzania. Anasema kwamba he has to be careful. Mama Dangote she is right. Anasema na ni mtoto wake, atampangia kila kitu. Anasema mama yangu mzazi alikuwa anamchulia moja ya rafiki yangu, au anamchulia au anamchukia.
Anamchula sehemu.
Anamchukia eti labda alikuwa kwamba mamangu mzazi alikuwa anamchukia moja wa rafiki yangu. Anasema nikawa namkanya, nikawa nini? Namkanya.
Namkanya.
Anasema kwamba nikawa namkanya mama yangu sana kwa hilo tendo. Mwishowe ilitokea kuwa huyo rafiki yangu ndio yuanisukumia mazingaombwe. Wazazi siku zote wako right bwana. Okay,
Wanamfanyia mazingo, mauchawi, uchawi, mauzauza.
Kiswahili ambacho kidogo kinasumbua, lakini anasema kwamba huyo rafiki yake ambaye mama yake alikuwa anamchukia, ndo huyo huyo mwisho wa siku akaja akawa anamsukumia akamsukumia Mauchawi.
Mazingara mabaya. Okay. Kwa mamake, mama akosei.
Mama akosei. Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.